Hizo amina hazitoshi. Haleluya! Ukiwa na jirani yako haitiki, huyo atakuwa na lake jambo.
Hallelujah.
Haleluya! Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu kwa makofi yako na vigelegele tafadhali. Tunapokwenda kumsifu Mungu wetu aliye hai, fungua moyo wako ili Yesu aweze kukuhudumia kwa njia ya sifa. Haleluya!
Makofi kwa Yesu na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Shangwe kwa Yesu na vigelegele. Jina lake Yesu lina nguvu nyingi. Jina lake Yesu lapita majina yote. Jina lake Yesu lina nguvu nyingi. Jina lake Yesu lapita majina yote. Imba jina,
Jina lake Yesu lina nguvu nyingi.
hilo jina, hilo jina
Jina lake Yesu lapita majina yote.
lapita. Jina lake Yesu lina nguvu nyingi. Jina lake Yesu lapita majina yote. Jina lake Yesu lina nguvu nyingi. Jina lake Yesu lapita majina yote. Imba jina,
Jina lake Yesu lina nguvu nyingi.
hilo jina, hilo jina
Jina lake Yesu lapita majina yote.
lapita. Imba jina,
Jina lake Yesu lina nguvu nyingi.
hilo jina, hilo jina
Jina lake Yesu lapita majina yote.
lapita. Imba jina,
Jina lake Yesu lina nguvu nyingi.
hilo jina, hilo jina
Jina lake Yesu lapita majina yote.
lapita. Haleluya. Cheza kwa Yesu. Hakika jina la Yesu linapita majina yote duniani. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi yako na vigelegele.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah. Tumchezee Bwana Yesu. Hey. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Jeriko, Jeriko, Mungu ametutendea. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka.
Mungu ametutendea. Ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka.
ngome zimeanguka.
Jeriko, Jeriko, yeah.
Yeriko, Yeriko, Bwana ametutendea.
Zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
zimeanguka.
ngome zimeanguka.
Jeriko, Jeriko,
Yeriko, Yeriko, Bwana ametutendea.
haleluya. Zimeanguka, za umasikini zimeanguka. Uko Jeriko, Jeriko, Bwana ametutendea. Ngome za magonjwa zimeanguka, ngome za mapepo zimeanguka. Jeriko, Jeriko, Baba ametutendea. Ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
zimepasuka.
ngome zimeanguka.
Jeriko, Jeriko, Bwana, zimeanguka, ngome zimeanguka.
Yeriko, Yeriko, Bwana ametutendea. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka.
Jeriko, Jeriko,
Yeriko, Yeriko, Bwana ametutendea.
zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
zimetikisika.
ngome zimeanguka.
Jeriko, Jeriko, Jeriko,
Yeriko, Yeriko, Bwana ametutendea.
zimeanguka,
Zimeanguka,
zimeanguka.
ngome zimeanguka.
Jeriko, Jeriko,
Yeriko, Yeriko, Bwana ametutendea.
Cheza kwa Haleluya. Mchezee Mungu, yeye ndo sababu ya hiyo miguu yako miwili yako. Haleluya. Cheza kwa Yesu. Hey. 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 Haleluya. Tunaimba hivi. Usinipite Baba, niko hapa.
Usinipite Baba, niko hapa. Usinipite Baba, niko hapa.
Mwambie asikupite.
Usinipite Baba, niko hapa.
Kwenye shida zako asikupite.
Usinipite Baba, niko hapa.
Kwenye matatizo asikupite.
Usinipite Baba, niko hapa.
Baba yako asikupite.
Usinipite Baba, niko hapa.
Mungu wako asikupite.
Usinipite Baba, niko hapa.
Jesus.
Haleluya! Haleluya! Vigelegele na nderemo kwa Bwana. Tunakwenda kumwambia Mungu unaweza, Bwana wa mabwana. Haleluya! Haleluya! Tunakwenda kumwambia Mungu unaweza, Bwana wa mabwana. Haleluya!
Amen.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza,
Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza. Twende.
Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza,
Unaweza. Unaweza Bwana wa mabwana.
mabwana. Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Sijasikia watu, sijasikia bado. Hallelujah. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza. Uko hapa Bwana wa mabwana. Uko hapa, uko hapa Bwana wa mabwana. Uko hapa. Twende wote wapi?
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Sijasikia.
Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Uko hapa. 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 Uko hapa Bwana wa mabwana. Uko hapa. Twende wote.
Uko hapa Bwana wa mabwana.
Hapa
Uko hapa. Uko hapa Bwana wa mabwana. Uko
Sijasikia watu wakiimba.
Uko hapa Bwana wa mabwana. Uko hapa. Uko hapa Bwana wa mabwana. Uko hapa.
Hebu tucheze pamoja. Sijaona watu wakimchezea Mungu mahali hapa. Sijaona bado. Aha. Twende. Twende. Hallelujah.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu, makofi yako na vigelegele. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako na vigelegele tunakwenda kumwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Yesu na vigelegele.
Amen.
Bado hizo kelele hazijatosha kwa Yesu. Makofi kwa Yesu na vigelegele.
Amen.
Amen.
Tukamwambie Bwana hakika yeye anastahili sifa na utukufu, heshima zote ni zake. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Kila mmoja mwambie Bwana,
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
tunakupa Yesu heshima, unastahili
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Mwambie Yesu akiwa unastahili. Mwambie Bwana.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Mwambie tena Bwana kwa kinywa chako.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Mwambie Yesu hakika unastahili heshima. Wewe Bwana unastahili sifa na heshima.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Mwambie tena Bwana kwa kinywa chako.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Mwambie Yesu ni wewe unastahili heshima. Hakika wewe Yesu unastahili.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Oh, tunakupa Yesu.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Mwambie tena Bwana kwa kinywa chako.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Mwambie Yesu ni wewe unastahili heshima. Mwambie Bwana asubuhi ya leo ni wewe Bwana. Hakuna mwingine Bwana ambaye unastahili kupewa sifa na utukufu.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Mwambie Bwana ni wewe unastahili kupewa heshima.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Mwambie Bwana kwa kinywa chako usitangaze. Mwambie Bwana asubuhi ya leo ni wewe unastahili.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Mwambie Bwana asubuhi ya leo wewe ndio unastahili. Maana hakuna aliye juu yake. Mwambie Bwana ni wewe unastahili.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Hakika Yesu unastahili Bwana. Unastahili Bwana asubuhi ya leo.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Unastahili Bwana ndani ya maisha yako. Unastahili Bwana. Hakika Yesu unastahili.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Yesu unastahili. Yesu unastahili. Unastahili Bwana.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Unastahili Yesu. Tunakurudishia sifa na utukufu Mfalme. Yesu wewe ni Mungu wetu, unastahili sifa na utukufu Bwana.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Tunakupa sifa na heshima Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Pokea sifa za mioyo yetu. Pokea sifa za mioyo yetu. Tunakupa
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
heshima.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Unastahili Baba, unastahili.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Unastahili Baba. Oh Yesu, unastahili kuabudiwa.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu.
Unastahili Baba heshima zote. Heshima zote Baba.
Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Heshima zote.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
My Lord.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu. Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Hey, my God, my God, my God, my God, my God, my God.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Tunakupa Yesu heshima, wewe ni Mungu wetu.
Bwana, pokea sifa na heshima yetu.
Tunakupa Yesu heshima, unastahili wewe
Pokea sifa za mioyo yetu Bwana.
Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Hakika Yesu ni wewe. Hakika Yesu ni wewe. Hakika Yesu ni wewe. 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 Bwana. Oh, Yesu. Yesu ni wewe. Yesu unastahili, Yesu ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Jemedari, ni wewe jemedari, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, hakika Bwana ni wewe, hakika Bwana ni wewe, hakika Bwana ni wewe, Yesu ni wewe Bwana, Yesu ni wewe jemedari, Yesu ni wewe, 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 ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu ni wewe, ni wewe Mfalme, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unastahili, ni wewe unastahili, ni wewe unastahili, ni wewe unastahili, ni wewe unastahili Bwana. Hakika Yesu unastahili, hakika Yesu unastahili, hakika Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili Bwana, Yesu unastahili Bwana. Yesu unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili Bwana. Yesu unastahili Bwana, unastahili Yesu, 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 unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako. Yesu unastahili Bwana, ndani ya kanisa lako, Jehova unastahili, Yesu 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 unastahili, ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana. Oh Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, Yesu unastahili, unastahili heshima na utukufu Bwana. Yesu unastahili, Yesu unastahili, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Mesia, Mesia unastahili, Mesia unastahili, Yesu unastahili ndani ya kanisa lako, unastahili Bwana asubuhi ya leo, unastahili Bwana asubuhi ya leo. Hakika Mungu unastahili, hakika Yesu unastahili.
Ndiabosikande boriasikande.
Unastahili Bwana.
Ndiabosekende bodasiaka. Ndiaboriabosikanda bobosi. Ndiamoriaka siakanda bobose. Ndiamosa ndiabobosa ndiamoria karabo. Ndiamoka ndiamoroko ndiamoka ndiamora ndiamorasi ndiamoka ndialalabosi kamoa. Ariakase amomobo asi anda. Aleke amomo asi akanda kamoke. Andi akoria andi asika.
Oh,
Andike mo andi akarabosia. Andi emo ari akanda kosi a. Arieke andukoti andi amosa. Andi atopoti andi. Aria andopoti ari asaka. Aria ambotokia sikande. Aria mbode andi atakasi amototo. Andi atokosia andi amokonzia anda. Aria amotokia sikandi amondo kandi. Ari andokopotiari andi asiaka. Ari andokosi ari amodo ari ataka. Ari andokosika ari andokosi ari amosianda.
you are holy, you are holy.
Ari asomo ari andiasi. Ali andobosi ali andakosi ali ambotobi andi ese ari asikotati.
My Lord, my Lord, my Lord.
Ase andipota sikandata nda atitoti ndatia satati ndotiata pota ndati andiopotiara aliati ondiata moni ariatasi andota ariamondiati ariasi adi andata ariandopoti ariandatamonia ariandatamo ariandakaradiato ariandapotia ariandatiapotandi ariandokosika ariandasakariati ariambonasika ariambotia ariambotiasi ariambotiasa ariambotiasa ariandatasata ariambotia ariambotiata ariambotiasikaka ariandapotiata ariambotiasika ariambotiamboti ariambotiasika ariambotianda ariambotia ariambotiatasi ariambotiasamboti ariambotiasatambo ariambotiasiaka ndi atepotia ndi atiasakande ndi andabosika tetopotianda ndadabiasika ndiamoni atase ndaramoni atasika ndiamoni atiasada ndiamotia satabota ndiamotia satabotia ndiamotia sataboti ndiamotia potiasa ndiamotia sapotia ndiamotia potiasa ndiamotia satamo andiamotia sati andiamotia sata andiamotia satoti andiamotia sabo andiamotia sata alapoti ariambotiasi andiamotiasa ariambotiasa ariambotiasi ariandotiapo ariandotiasi ariambotiasi ariambotiasa ariandotiasiaka ndetosi ndotiasi ndatiasata ndatiasama ndatiasandi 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 bo ndatiasandi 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 bo ndatiasi ndatiasandi ndatiasandi ndatiasabondo ndatiasanda ndatiasandi bota ndatiasandi amoni ndatiasandi aga ndatiasandi botati ndatiasandi moniata ndatiarakasi ndokia sabota ndekia moriasi ndakabotati ndetoriabota ndetia moriata ndetia moriata ndetia moriata ndetia moriabosa ndakaria biasa ndatiasika ndatiasaka ndobosinde randasika
Unatisha, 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 unatisha kama nini? Unatisha kama nini? Unatisha kama nini? Unatisha wewe, unatisha wewe, unatisha wewe. Ah, ah, unatisha, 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 unatisha wewe, wewe. Ah, ah, unatisha kama nini? Unatisha kama my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie, mwambie unastahili. Mwambie unastahili, unastahili. Mwambie Yesu unastahili, unastahili, unastahili. Ah, my God, unastahili wewe. Hey. Unastahili, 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 unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili Bwana,
riandasika bobobo mbodiasika likabosa ndi liakadaka riadasika ndakando mbanda ndokombonya ndeke ndokombonya yasi ndokombonya ndokobonya ndokobonya ndakabonda ndakandabo ndakandia bonde ndakandabo ndakandia bonde sakandabo sika sikandabo sikandabo rasikandabo sakandabo radasikanda lobodasika ndasikandabo ndasika ndasika ndobosika ndokobosi ndasika ndasika ndobosiaka ndobosika ndobosiarabasa ndobosiaraba ndadasika ndobo ndadasika ndobosiana ndobosiaka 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 ndobosiakandabo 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 radasiandabosi ndadadasiakondo radiasiandaka ndabosiakandabo rabosiakandabo radasiakarabo ndabosiakandabo rebesiakandabo ndariasiakandabo ndariasiadababo ndaradiasiaka ndaradiabosi ndaradasiaka ndariadiasiaka ndariadiasiakanda ndorobiasia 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 ndorobiasiaka ndaradiasia ndaradiasa ndarabiasa ndaradiasika ndaradasia ndokosiamo ndarasika ndakosika ndaradasika ndarasika
unastahili wewe, unastahili. Aha. Hey. Ah, Jehova, unastahili wewe peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako unastahili. Unatisha kama nini? Sijui unaona nini? Ha, naona nguvu zisizokuwa za kawaida, naona uwepo usiokuwa kawaida, upako usiokuwa kawaida. Tayari watu wanahudumiwa visivyokuwa vya kawaida, wanaponywa magonjwa yao, wengine wanafunguliwa. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Ah, usijizuie, yupo hapa Baba, yupo hapa Baba, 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 Baba. Yes Lord, yes. Ah, wewe, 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 wewe. Ah, wewe, wewe, ulinganishi wewe. Ah, ah. Ulinganishi wewe, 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 wewe Yesu, wewe, wewe, wewe ni wa kuogopwa. Ah, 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 ah. Ulishuka siku ya Ya Pentekoste.
Dalasika, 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 dalabosi, dalasa, dalasi, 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 dalasaka, dalasi, dalakosi, daladosa, dalakasieka, borobasika, dalakasiaka, dalakasika, dalakasika, dalabosiakanda, lalasikanda, lakiasi, okariasi, ariadosika, mokasika, dadadosika, darasikade, daradasi, mokas, dalalos, dalasika, dalas, dalas, dalasika, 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 sobo, dalasikanda, dolosikanda, dolosikanda mo, dolosikanda bobosi, dalasikanda kosia, moria dasikanda, moria dasiakanda, moria siakanda bo, moria siakanda bo, moria siakanda bori, moria siakanda bo, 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 moria siaka, moria
Na leo Bwana ni siku ya Pentekoste ambayo Bwana ulishuka siku zile. Naona unajidhihirisha Mungu. Ukashuke Bwana, shuka Bwana. My Lord, my Lord, my Lord. Ah! Yesu, shuka na nguvu zako, shuka na wingu lako, shuka na wingu lako, shuka na wingu lako, shuka na wingu lako, shuka na wingu lako. My Lord, my Lord, nani wa kulinganishwa na wewe? Nani azuie? Nani azuie? My God, unatisha, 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 oh, unatisha, unatisha. Hey, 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 hey.
sikanda, dasikanda, dasi, dasikanda,
Ha! Baba, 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 wewe unatisha, unatisha kama nini?
dosia, dosiaka, dasiaka, dasiaka, dosiaka, dosiaka, dosiakara, dosiakarabo, dosiakarabo,
Hey! My Lord, my God, unatisha we Yahweh, unatisha.
dosiakarabosi, dosiakarabosia, dosiakarabosi, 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 dosiakarabosiaka, darabosia kandabose, ndabosia kandabosi, ndabosia kanda, ndabosia kandabosiara, ndabosia kandabosia kanda, ndabosia kandabosiara bodabosa, ndarasia karababase, ndarabo kandabo, dorobobosa, dorobobosa, dorobobosanda, dorobobosarada, borobobobosa, borodada siakano, borodada siakanda, boroda siakara bobobo, boroda siakanda rararasa, darabobo siakara, darabo siakara, darabo siakala, darabo siakala, darabo siakala, darabo siakala nde, darabo siakala bo, darabo siakala bobo, darabo siakara bo, darabo siakala labo, marado siakando, borobo siadaka, borobo siakala, borosia bobo, borobo siakala bo, borobo siakala bosi, boroya sianganda boda, ndabo siakanda, ndabo siakanda boria, ndabo siakanda da da da, ndabo siakanda boria sia, ndakasaka moria ndabo sia, ndabo siakanda karuo, ndakarada kosia monda, ndakasia monoka, nderebo siakandara, nderebo siakandara bo, nderebo siakandara bose, nderebo siakandara bosi, nderebo siakanda, nderebo siakandara bosi, nderebo siakanda bo, monda siakanda, bosiakanda bosika, ndakosiakanda dabo, ndakosiakanda boria, ndasiakande kobosi, darasa nyandokosiaka, darasia komoke, darasia kandaradada, darasia kamoriasi, daramusia kandarodabe, daramusia kandabosia, daramusia karabose, daramusia karabonda, daramusia karabonda, daramusia kandabori, daramusia karabonda siaka, daramusia karabodoko, daramusia karabonda kase, daramusia karabodoko, daramusia karabo, daramusia karabosia, daramusia karabosi, daramusia daramusia kadabosa, daramusia karabose, daramusia kadarabo, daramusia karabosa, daramusia karabosa, daramusia karabosa,
Ninasema unatisha. My God, unatisha, unatisha, unatisha. Ah, my God. Ah, wewe ni wa kuogopwa sana Bwana. Huzoeleki wewe, huzoeleki. Upo, upo, hauzoeleki Bwana, hauzoeleki Bwana, hauzoeleki Bwana, hauzoeleki Bwana. Oh, my Lord, my Lord, tunasikia manukato yako, tunasikia uwepo wako. Ha, my Lord Jesus, Jesus. Ah, nasikia manukato yako Bwana. Oh, sikia, usijizuie, maana yeye ni mfalme. Usijizuie, usijizuie, usimwangalie mwingine wewe, mwambie tu Mungu, tamani kile ambacho unataka Mungu afanye. Wewe omba, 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 mwambie. Ah, Yes, Lord. Ah, yes. Unastahili wewe Yesu tu. Nitakushangaa wewe kama ujishughulishi mbele za Mungu. Maanake Mungu ameshuka, anahitaji na wewe ujishughulishe, umwambie Mungu jambo ambalo unahitaji. Ha, leo sio siku ya kawaida. Leo sio siku ya kawaida. Hebu jishughulishe, jishughulishe. Aliposhuka Roho aliacha, lazima ache kitu kwenye maisha yako, lazima ache alama kwenye maisha yako, lazima ache alama.
Jina la Yesu Kristo Bwana. Yesu Kristo kupitika mahali hapa. Yesu Kristo kupitika mahali hapa. Yesu Kristo unahudumia Bwana. Siku ya leo sio siku ya tofauti Bwana. Hii ni siku ya kipekee Yesu Kristo.
Lazima ache alama,
Roho wako Bwana unathibitika. Roho wako Bwana unathibitika. Roho wako Bwana unathibitika.
ache alama,
Hudumia watu wako Bwana. Bariki watu wamekuja mahali hapa.
alama, alama.
Yesu kashuke mahali hapa. Yesu kashuke mahali hapa. Ukathibitishe Bwana. Ndani ya watu wako Bwana. Ukahudumie Bwana. Na nguvu zako zionekane. Roho wako aliposhuka ile siku Bwana, maajabu yalitokea.
Aya, aya,
Hata kanisa lako, hata kanisa lako siku ya leo ushuke Bwana, ushuke Roho Mtakatifu, ushuke Roho Mtakatifu, ushuke Roho Mtakatifu, ushuke Roho Mtakatifu, ushuke, shuke, shuke, miminika, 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 bubujika ndani ya Kanisa lako miminika, miminika e Bwana, miminika Roho Mtakatifu wa Bwana, miminika Roho Mtakatifu wa Bwana, bubujika ndani yetu, mito ya maji inyeshe, ifurike ndani yetu, furike ndani yetu, tukaweza kuhudumia, tukaweza kutumikia, tukaweza kutumikia.
Fire! Fire! Fire!
Usitupite, usitupite, usitupite kila moja.
Fire!
Ninaomba sasa, achilia Roho wako Bwana, achilia Roho wako Bwana, achilia Roho wako Bwana, akatuwezeshe kukutumikia ndani ya kanisa. Hiyo Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste, aliyekufufua wafu, yule yule Bwana amiminike, afurike sasa.
You Lord God.
Bwana, nakuomba Yesu, nakuomba Yesu, nakuomba Bwana, nakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, Roho yule yule, Roho yule yule anatenda kazi leo, Roho yule yule ahudumie Bwana, Roho yule yule amguse yule mama, Roho yule yule akishe kila moja moja, Roho yule yule, Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, kuomba.
Hilo.
Shuka Bwana Yesu, shuka na Roho wako Bwana, shuka na Roho wako Bwana, ukatende muujiza Bwana. Roho akatuwezeshe kutumikia, Roho akatuwezeshe kutumikia Bwana, Roho Mtakatifu akatuwezeshe Bwana, Roho Mtakatifu akatuwezeshe Bwana. Ilisema Bwana Petro akawaambia wale watu, hatukulewa wala hatujalewa, bali imetimizwa ile siku, lile neno na nabii Yoeli limetimizwa ya kwamba siku za mwisho Bwana ataimwagia roho yake juu ya wanadamu, binti na vijana wataona maono.
Baba.
Lazima nasi Bwana tukakutumikie na Roho wako ukatusaidie, ukatusaidie. Wakati ni sasa, siku ya Pentekoste, wakati ni sasa, siku ya Pentekoste, wakati ni sasa, siku imetimia, na sababu jike Roho Mtakatifu wako naye amiminike ndani ya mioyo yetu, afurike ndani ya mioyo yetu, na siku ni sasa imetimia, na siku ni sasa imetimia, na siku ni sasa imetimia, na siku sasa imetimia. Miminika, miminika Bwana, tenda muujiza Roho wa Bwana, tenda muujiza Roho wa Bwana, na siku imefika sasa, na siku ya Pentekoste imefika sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Jishughulishe mbele za Bwana, mwambie, mwambie.
Bwana ninaomba, siku ndio hii imetimia, tokea Pasaka, siku na leo imetimia, siku ya leo ndio hii, kama andiko linavyotuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ile siku ilipotimia, Roho wako akaja ghafla na upepo wa nguvu, Roho nguvu Bwana akathibitika kwamba Roho ameshuka, na kila moja moja ndimi za moto zikametokea kuthibitisha kwamba wewe Roho wako ameshuka.
Ewe Roho Bwana,
Na ninaomba Bwana, nisaidie kanisa lako, nisaidie kanisa lako. Shuka, shuka Bwana, shuka, shuka Bwana, shuka na nguvu ya ajabu. We pray your anointing power, Father God. We pray your anointing, Father God. We pray your anointing, Father God. In the mighty name of Jesus. Oh, Father God. Let you appear.
Sikiliza nikwambie.
Let you appear right away. Let you appear upon this church. Let I appear, God. Tutokezee Bwana, tutokezee Bwana. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu tunaziomba Bwana, utusaidie, tusaidie Bwana.
Baba, sema ninakupa Yesu heshima, nastahili wewe tu.
Yes.
Ninakupa Yesu heshima, wewe wetu.
Saidie Bwana, saidie Bwana Yesu, kanisa lako Yesu.
Ninakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Ninakupa Yesu heshima, Mungu. Ninakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Ninakupa Yesu heshima, Mungu. Ninakupa Yesu heshima, unastahili wewe tu. Ninakupa Yesu heshima. Mungu wetu, hatuna mwingine wa kumpa heshima, ni wewe tu mwenye uweza, ni wewe tu mwenye nguvu, ni wewe tu mwenye neema, ni wewe tu mwenye kibali, ni wewe tu uliyeziumba mbingu na nchi, ni wewe tu uliyeshuka nyakati zile Ni wewe uliyejidhihirisha wakati ule, hata sasa upo. Tukulipe nini Mfalme? Hatuna cha kukulipa. Tunasema asante, asante, asante. Pokea utukufu na heshima. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Tunakupa heshima. Unastahili wewe tu Bwana, wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Siku ya leo tarehe 19, wewe tu Bwana. Hatuna mwingine, ni wewe tu. Hatuna mwingine, ni wewe tu Bwana. Tunakupa utukufu na heshima. Asante kwa neema yako Baba, pokea sifa na heshima. Asante kwa ajili ya ibada siku ya leo na kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla. Asante hata kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania. Mungu kamtunze na kumlinda Rais Samia Suluhu pamoja na viongozi wake, pamoja na kanisa letu Bwana, na makanisa yote ya Presbyterian Church of East Africa. E Bwana, ukapate kusimama na kujidhihirisha Mungu, tukakuone. Neema yako na damu yako ya thamani ikawe pamoja nasi. E Mfalme, usitupite, bali damu yako ikawe nasi. Saidie viongozi, wazee wa kanisa, wachungaji, Mungu kawatunze. Asante kwa neema yako. Pokea utukufu na heshima. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Ulisema katika kile kitabu uliwaambia wanafunzi wako, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani
kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe tukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Hakika tumeweza kumuona Bwana kwa praise and worship. Haleluya. Kipindi kinachofuatia ni kipindi cha kuwasikiliza waimbaji wetu, tukianza na Ebeneza Kwaya. Karibuni.
Haleluya. Basi tunakwenda kumtukuza Mungu wetu. Ni kwa mara nyingine tena tunaenda kumwimbia Mungu wetu aliye hai. Wangapi wanafurahia wakiwa uweponi mwa Bwana? Wangapi wanafurahia wakiwa uweponi mwa Mungu? Amina. Ukiwa uweponi mwa Mungu kuna faida, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu atakuepusha navyo of course, lakini anaweza akakulinda zaidi.
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana. Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana. Nafurahia, nafurahia mimi, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana. Oh, nafurahia, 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 Nafurahia,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Kama nawe unafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana, basi tutaimba pamoja huu wimbo.
Kuna uzima nyumbani mwa Bwana, mimi nafurahia kuwa kwake. Kuna uzima nyumbani mwa Bwana, mimi nafurahia kuwa kwake. Kuna nguvu nyingi nyumbani mwa Bwana, mimi nafurahia kuwa kwake. Kuna ulinzi, ulinzi nyumbani mwa Bwana, mimi nafurahia kuwa kwake. Kuna amani ipitayo fahamu zote, mimi nafurahia kuwa kwake. Na wewe unafurahia.
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Nafurahia, nafurahia mimi,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
nafurahia, oh,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
nafurahia,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Nawe mama yangu, twende kwa Yesu, kuna amani. Nawe baba yangu, twende kwa Bwana, kuna uzima. Uweponi mwa Bwana kuna amani, twende kwa Yesu. Nawe mama yangu, twende kwa Bwana, kuna amani. Usibaki nyuma huko, kuna masumbufu, twende kwa Yesu. Kule kuna uponyaji, kule kuna uzima. Twende kwa Bwana, kule kuna uponyaji, kule kuna uzima. Twende kwa Bwana, kwa Bwana mimi nafurahia,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Nafurahia, oh,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Nafurahia,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Nafurahia,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Nashangilia,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Nafurahia, nafurahia mimi,
Nafurahia, nafurahia, nafurahia kuwa nyumbani mwa Bwana.
Makofi na vigelegele kwa Ebeneza Kwaya. Haleluya. Nipende kumkaribisha kaka Jailos, karibu. Okay. Samueli, karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tuna amani ya Kristo. Kama tuna amani, tupungiane mikono namna hii. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amina. Nitaimba wimbo mmoja kumwimbia Mungu. Tupige makofi na vigelegele kwa Bwana basi napokwenda kuimba. Amina. Pagala, pagala, pagala.
Pagala, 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 kataa kuwa pagala, kataa, kataa kuwa pagala, kataa. Usiwe kama pagala, usiwe, usiwe kama pagala, usiwe. Mkaribishe Yesu mlango, mkaribishe Yesu mlango, uwe salama. Najua umeshituka ndugu yangu uliposikia neno pagala. Oh, najua unatamani kujua nitaeleza nini kuhusu pagala. Oh, tulia mahali ulipo, tega sikio, utanielewa tu. Thamani, thamani ya nyumba aina yoyote ile, kubwa au ndogo, ya kawaida au ya ghorofa, thamani yake, thamani yake bila mlango haipo, bila mlango hakuna. Nyumba isiyofunikwa juu, oh, haina heshima, haina usalama, haina ulinzi. Pagala, huwezi kuweka vitu vya thamani ndani yake, wala huwezi kuishi ndani yake, maana hiyo pagala. Ndani ya pagala mambo machafu machafu hufanyika humo, pia panya na nyoka na wadudu wengine wabaya hukaa humo pagala. Ndivyo yalivyo, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo maisha ya mtu bila Yesu. Ndivyo alivyo maisha ya mtu nje ya wokovu. Ndivyo alivyo maisha ya mtu bila Yesu Kristo. Shetani atakuchezea, atakuhangaisha, hey. Maana kazi yake ni kuua na kuharibu na kuchinja. Oh, hana huruma na mwanadamu, hana huruma na mwanadamu. Lakini Yesu mwenye huruma anasema hivi, mimi ndimi mlango wa kondoo, yeyote ajaye kwangu mimi ndiye atapata malisho naye atakaa salama. Huyu ni Yesu mwenye huruma, yeye ni salama, ni mlinzi wetu. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu alikuwa amejaa mamlaka na utukufu. Mpango wa Mungu ulikuwa kuifanya dunia iwe mbingu ndogo, mwanadamu atawale juu yake kama mfalme. Shetani mnyang'anyi aliwadanganya Adamu na Eva wakapoteza utukufu. Haukuwa hivyo mwanadamu, orijino yako sio hiyo. Wewe ulikuwepo, wewe ulitoka mbinguni hata kabla hujazaliwa. E mwanadamu, mwanadamu wewe ni roho, uliwekwa ndani ya mwili ili utawale dunia kama Mungu anavyotawala mbinguni. Oh. Ndio maana ukifa leo tunalia tukisema ametutoka huyu, ingawa mwili wako tunauona na kushika, lakini wewe haupo mwanadamu, mwanadamu. Ziko wapi nguvu zako za zamani? Uko wapi utukufu wako wa thamani? Dhambi imekufanya kuwa pagala, Umekuwa makao ya magonjwa na laana. Kuzimu naye imeachama ikumeze mwanadamu. Mwanadamu wewe ni roho, uliwekwa ndani ya mwili utawale dunia kama Mungu anavyotawala mbinguni. Oh. Dhambi imekuondoa Edeni, mahali pazuri penye uwepo wa Mungu. Unatamani ubaya kuliko wema, sio wewe ni adui. Ulimi wako unapenda uongo na hila kuliko mema, sio wewe ni adui. Kataa, njoo kwa Bwana naye atakutengeneza na utakaa salama.
Amen.
Ashukuriwe Mungu, yeye ambaye siku zote anatuwazia mema. Oh. Alimtuma mwanawe Yesu aje duniani kuwaokoa watu wake, oh, kurejesha kile kilichopotea. Ukimwamini Yesu ataingia kwako, atakuwa mlango, atakusafisha, atakufanya upya, thamani yako itarudi. Mwanadamu, mwanadamu, kambi ya shetani imepoteza mvuto, mashabiki wanamkimbia, wanamkimbilia Yesu. Oh, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Yes, pigia ongeza tena makofi ya shangwe kwa Yesu. Mwinjilisti huyo, unaona uimbaji wake anahubiri. Haleluya. Unaweza ukaona usielewe lakini yanaeleweka. Pigie tena Yesu makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie waimbaji wetu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi. Amina. Nipende kukaribisha watoto, karibuni mbele. Ni muda wa kuombea watoto. Watoto wote karibuni mbele, na kanisa tusimame kwa ujumla.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Baba pokea sifa hizi, oh tena uzibariki, uzijaze, uzijaze baraka zako, oh pia na roho yangu.
Pokea Bwana, tena Bwana, uzijaze baraka zako pia
Baba pokea
Pokea
sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze, uzijaze baraka oh pia na roho yangu.
tena zako, pia
Bwana Yesu asifiwe. Pengine kabla sijaombea watoto, ningependa nijitambulishe. Naona baadhi yenu mtakuwa labda hamnifahamu, lakini na imani wengi wenu mnanifahamu. Mimi naitwa Mary Mbele, ni katibu wa kanisa St. Columbus Parish. Kwa hiyo hata hapa bado naweza nikasema kwamba ninawaongoza hata ninyi pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha sana kujumuika nanyi Jumapili ya leo. Nimeona nisiende kule kwa kawaida, lakini nije niwe nanyi kwa sababu imekuwa ni muda mrefu tangu tumeachana kipindi kile cha msiba wa ndugu yetu, dada yetu mpendwa, wengine mama yenu, Mama Enet Kondoe. Na nakumbuka wakati tunaondoka, tuliondoka tu vup kule makaburini, hatukupata nafasi tena ya kusema labda kushikana mkono na kusema amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, hatukuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo leo hii nikaona kwamba bora nije tukutane tena katika nyumba ya Bwana, tushiriki pamoja ibada, lakini pia kwa sababu sioni familia kina marehemu mama, basi itabidi niweze kuelekea pia huko kwa sababu na salamu pia za wazee wa kanisa wa kule. Na kabla sijafika hapa niliongea na Bwana Neyman, nikamwambia kwamba leo nitafika mahali hapa Mungu ikimpendeza Mungu. Kwa hiyo naombeni mnipokee kama mwenzenu, Mkristo mwenzenu. Na sasa naomba watoto wote tuje mbele. Naona kuna kijana yuko kule. Kaka bro, njoo huku mbele. Basi inatosha tu, inatosha kwa sababu tusimlazimishe. Hata hapo maombi yatafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, tukiwa pamoja na watoto wetu ambao watoto hawa Mungu ilikupendeza wewe na hata ukawaleta duniani. Baba, tunasema asante kwa ajili ya watoto hawa. Tunasema asante Mungu kwa kuwalinda na hata kufikia kimo hiki. Mungu, tunasema ni Ebeneza. Baba, wastahili heshima, wastahili kuinuliwa, wastahili kuabudiwa pia, kwa sababu kila uchao unatupa zawadi, sio tu zawadi ya uhai, lakini pia hata zawadi ya watoto. Baba, tunasema asante sana. Na kwa ajili hii pia tunawaombea pia wazazi na walezi ambao wanaendelea kuwatunza watoto hawa kwa namna ya kipekee ambayo Mungu umewawezesha wao waweze kufanya hivyo. Baba, tunasema asante pia kwa wazazi hawa. Baba, basi tunaomba uendelee kuwalinda, uendelee kuwatunza, wawe na afya njema, wawe na makuzi mema, waweze kuishi njia ya Kikristo ambayo inakupendeza wewe daima. Baba wa mbinguni, watoto hawa umetupa tu jukumu la kuwalea na kuwatunza. Hili ni taifa la kesho, ni taifa la kesho kutwa. Baba, tunaomba taifa hili liweze kuwa na watu ambao ni imara, wakakamavu, wenye busara na wenye hekima, lakini pia wawe na akili. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo lina watu ambao hawajielewi, hawajitambui au ni goigoi, kama sio nguvu zako wewe katika kimo hiki walichonacho hivi sasa, tukawakuza katika njia ikupendeza, njia ambayo inatupasa tuwalinde na kuwakuza watoto wetu hawa. Tunaomba endelea kututia nguvu Mungu, ili hawa watoto hata wanapokuwa shuleni wasiwe mkia bali wakawe vichwa. Wasiwe watu ni wakuto kusikia, watu wakuto kufunguka fahamu zao, bali Mungu wawezeshe wafunguke fahamu zao, waweze kujitambua hata katika kimo ambacho walichonacho hivi sasa. Tunaelewa kwamba hata kile kidogo Mungu kinaenda kikiongezeka, na vile vile ni kwa watoto hawa. Mungu waepushe na magonjwa mbalimbali, waepushe na majanga mbalimbali ambayo yanaweza yakawadhuru, majanga ambayo yanaendana pia na kumomonyoka kwa maadili. Maadili ya sasa hivi yanatisha na yanaogopesha. Bila kukutegemea wewe Mungu, sisi hatuwezi kitu. Baba, tunaomba uendelee kutupa nguvu, endelea kututia moyo. Familia ambazo zinaenda kufarakana, ambazo zinaenda kuwafanya watoto waingie katika maisha hatarishi, Mungu tunaomba uziokoe. Okoa familia ambazo zina misuguano ndani yake. Shusha Roho Mtakatifu katika familia hizo ili waweze kurudi na kuishi kama familia, ili kusudi watoto wetu ambao ndio taifa la kesho waweze kukua katika misingi ambayo ni imara, kukua katika misingi ambayo inakupendeza wewe, na mwovu shetani asipate nafasi juu ya watoto hawa. Tunaomba yote haya Mungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mnafanyaga na imani ya mitume? Basi tunaomba tushiriki imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na
Namwamini Roho Mtakatifu,
kanisa takatifu lililo moja, shirika watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele jamani, mbona tumepoa? Nipende kumkaribisha katibu kwa matangazo. Mwinjilisti James, karibu kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bado sijasikia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Ni matangazo ya Jumapili ya leo tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024 kama ifuatavyo. Naanza kwa kuwakaribisha wote katika hekalu la Bwana na wote tumwabudu katika roho na kweli. Karibuni. Ningependa kutambua uwepo wa wageni ambao wametutembelea siku ya leo mahali hapa. Karibuni, msimame msalimie kanisa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Naona wote ni wenyeji. Asante mama. Karibuni, karibuni mbele. Unaweza kutusalimia kwa kututajia majina yako, mahali ulipotokea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Hadija Omari Mohamed, naishi Ngindoni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hadija Omari, nakaa Ungindoni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Juma Musa Omari, lakini nimesilimu, nimebadilisha jina, ninaitwa James, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya.
Nimepata wajina hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi tuwakaribishe kama ilivyo kawaida yetu. Tunapasha pasha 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 pasha, choma choma ya bunge ya bunge ya ushindi ya ushindi. Mbarikiwe na Bwana. Mnaweza mkaketi. Karibuni sana. Mnaweza mkaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimejisikia raha kuwa na James mwenzangu pale. Kaka ubarikiwe, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na matangazo yetu. Ratiba za ibada za katikati ni kama ifuatavyo. Tuna ibada siku ya Jumatano mahali hapa saa 10 jioni. Pia tuna ibada siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Ijumaa inakuwa ni kwa ajili ya maombi na siku ya Jumatano tunafanya Bible study, mafunzo ya Biblia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuna Ratiba ya mazoezi ambayo ni siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi saa 11 jioni. Kwaya inakutana mahali hapa alafu wanafanya mazoezi. Lakini siku ya Jumamosi ni kwa ajili ya praise and worship. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Siku ya leo kulitakiwa kuwe na loko, lakini imeahirishwa mpaka Jumapili ijayo. Itafanyika Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale waliojiandaa leo waendelee kujiandaa hivyo hivyo. Jumapili ijayo itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nafikiri hayo ndiyo matangazo nilokuwa nayo. Nilitaka kusahau tarehe 1 ya mwezi wa 6 ni kilele cha wamama. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba mwezi wa 6 wamama wanakuwa na kilele chao kama ilivyofanyika kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamama watakutana baada ya ibada kwa dakika 5 au 10. Bwana asifiwe. Sio wamama peke yao, na mabinti mbaki. Bwana apewe sifa. Jumapili iliyopita mabinti walikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na tumewaandika majina. Bwana apewe sifa. Basi nimkaribishe Mtumishi Naiman kama ana matangazo mengine aweze kuendelea. Karibu.
Amen, amen. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Hayo makofi hayatoshi Bwana. Ongeza ya shangwe kwa Yesu Kristo. Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi matangazo yangu ni machache tu. Tulikuwa na kongamano Chanika kule. Tunamshukuru Mungu tulifanikiwa. Ilikuwa tarehe 11 na tarehe 12 ya mwezi huu wa 5. Tunamshukuru Mungu niliweza kufanikiwa. Ndio maana Jumapili iliyopita sikuwepo hapa. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa maombi yenu ambayo mnazidi kutuombea. Tulimuona Mungu visivyokuwa ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tulipotoka hapo tukawa tumealikwa kanisa la Anglikana ambalo lilikuwa na kongamano, lilianza Ijumaa, Jumamosi na leo wanamalizia. Kwa hiyo sasa tulikuwa hata hii wiki ambayo ilianza tulikuwa bize bize, tulikuwa huko kwenye makongamano, tunaendelea kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na watu wanaendelea kumpa Yesu maisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua usipoona hapa kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yanatendeka makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Usiache kuomba. Lakini jambo lingine, kuna huduma ya revival. Walifanya mkesha wao siku moja kwa mtumishi wa Mungu rafiki yangu Manyanga pale Ubungo. Wameomba kufanya semina hapa. Hebu mpigie Yesu makofi. Sasa sikiliza nikwambie, hii si ya kukosa. Mwambie jirani yako sio ya kukosa. Sasa wasikiliza, wameomba kufanya semina hapa siku ngapi? Siku 3. Manake itakuwa ni tarehe 21, 22 na 23 ya mwezi wa 6. Manake watakuwa hapa maombi na maombezi. Watafanya hapa, watalala hapa, wao wenyewe kula sijajua, watajigharamikia. Unajua wengine wanatoka Arusha wanakuja kwa ajili ya huduma. Sasa kama watu wanatoka Arusha wanakuja kwa ajili ya huduma, na kushangaa wewe ambao hatutoki Arusha tunakaa hapa usije wakati wamekuja kwa ajili yetu. Hebu mpigie Yesu makofi, haleluya. Kwa hiyo wameomba kufanya linaitwa kongamano la maombi. Bwana asifiwe sana. Kongamano la maombi na maombezi. Siku ngapi? Siku 3. Watakuwa hapa kwa hizo siku 3. Ni kuombe mtu wa Mungu, alika na mwingine, mwambie na mwingine kwamba mwezi wa 6 kumewaka. Mwezi wa 6 moto utawaka hapa. Watatuhudumia kuanzia ile, nadhani itakuwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Itakuwa ni mambo, ni moto, ni fire. Hebu mpigie Yesu makofi, haleluya. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali walete, Yesu atafanyeje?
Atawaponya. Bwana asifiwe. Vinavyotendeka hivi vitatendeka zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wataweka kambi ya siku 3 mahali hapa kwa ajili ya Kisota Kigamboni. Ni maombi yangu kwamba Mungu mahali hapa Kisota watu wamjue Kristo. Watake wasitake tutawafikia huko huko. Wapende wasipende tutaenda huko huko ili Kisota imjue nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimekwambia ni tarehe 21, 22 na 23 ya mwezi wa ngapi? Si itakuwa shule imefunga. Tutasema tutasingizia watoto, tunapeleka watoto shule. Si hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi kuhudhuria ili tuje tupate kile ambacho Mungu anataka tukipate. Watakuwepo, yani kuanzia asubuhi utakuwa na maombi na maombezi, mchana, jioni, siku zote hizo ngapi? 3. Kama wewe una jambo lilikuwa linakusumbua, hebu siku hiyo jitokeze, naamini Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushauri nini na nini, hayo counseling, mambo yote yatafanyika. Na mimi nikiwepo, si mnajua na mimi situliaje hapa, unaona? Haleluya. Ndio maana unaona tuko huku na huku, hatutulii kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako tuifanye kazi ya Mungu wakati bado ni mchana. Usiku waja. Wengine waangaliani, mwambie usiku waja. Usipoweza kufanya kazi, pigie Yesu makofi. Amen. Mungu abariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Muda unaofuatia ni muda wa matoleo. Nipende kumkaribisha Shemas Mage, karibu kwa kukusanya matoleo.
Amen. Basi ni wakati wa matoleo. Karibu Shemasi kwa ajili ya kukusanya matoleo. Tuna taratibu, tunaanza na zaka, halafu sadaka ya kawaida na ya shukrani. Kama kuna ya shukrani, karibu sana. Tunaanza na sadaka ya zaka. Wenye zaka watakaotoa, ukitoa zaka usiondoke. Chombo kidogo ni zaka, chombo kidogo kikubwa ni kwa ajili ya sadaka ya shukrani na ya kawaida. Ukitoa zaka usiondoke, nasi tutakuombea. Hebu shika sadaka yako, nami kwa heshima kubwa nimuinue Edamel mbele. Hebu uombee sadaka zetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na imani kila mtu ana sadaka yake mkononi. Usikubali kuja kutoa sadaka yako bila kuinuia. Unapotoa kwa kunuia, na inatoka huko kunuia kwako kunatoka kwenye kilindi cha moyo wako, Mungu atatenda. Sawa? Amen. Mnaamini? Basi hebu maana hata maandiko yanasema mjaribu. Je, Bwana anasema nijaribu mimi kwa zaka, nijaribu mimi kwa sadaka, uone kama sitakutendea jambo, si ndio? Maandiko yanaelekea elekea katika haya niliyozungumza. Kwa hiyo naomba shika sadaka yako. Tunaanza na zaka kwa utaratibu wa hapa. Basi wale wenye zaka zao watatangulia, na ukishatoa, kama pia una sadaka utaendelea na sadaka, lakini tumeelekezwa wazaka watabaki mbele. Ni sawa sawa? Wanabaki mbele hapa kwa ajili ya kuombewa, alafu na tutafuatia na sadaka. Basi naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ni wakati mwingine tena tunakuja mbele zako kwa ajili ya vipaji tulivyo navyo mikononi mwetu. Hii ni sehemu tu ya kazi, biashara na mambo mengine ya kutuingizia kipato ambacho Mungu ni wewe mwenyewe ulipenda kutupa kazi hizi na biashara hizi. Baba, tunasema asante. Tunasema asante pia kwa sababu pasipokuwa na kazi, pasipokuwa na kitu chochote cha kutuingizia kipato, kama ni kilimo ama biashara yoyote ile, Mungu, sisi tutakuwa pia hatutajiweza kiuchumi. Tunafahamu kwamba fedha, dhahabu na Na pesa ambazo unatujalia Mungu, zote hizi ni mali zako. Lakini Mungu, kwa kuonyesha unyenyekevu wetu na shukrani zetu kwako wewe, tunaleta hichi kidogo mbele zako. Tunaomba Mungu hichi kidogo kilichopo uweze kukikuza na kikaongezeke mara 50,000 ili tuweze kuiweka katika kazi ya utumishi. Kanisa hili lina mahitaji mengi, lakini pia Mungu tuna kazi kubwa ya uinjilishaji. Kuna semina iko mbele yetu, tarehe kuanzia hiyo iliyopangwa tarehe 21, 22 na 23. Zote hizi zinahitaji fedha. Bwana Yesu, tunaomba upokee hiki kidogo kilichopo, ukikuze Bwana, ili haya majukumu yaliyoko mbele yetu yaweze yakatimilika. Yote haya ni katika kukutukuza wewe Bwana, ni katika kukusifu wewe Bwana. Tunatamani Kisota yote ikutambue Bwana Yesu, lakini hatutaweza kama hatutakuwa na uchumi ulio imara. Baba, tunakusihi kuza hizi sadaka, kuza hizi zaka, na ukamguse kila mmoja ambaye pale ameweza kutoa. Kamguse katika hitaji lake, kamuone Baba, kwa sababu huyu mtu ametoa na ametoa akinuia kutoka kwenye kilindi cha moyo wake. Naomba Baba, hata yule ambaye ameshindwa kutoa leo, basi uweze kumbariki naye siku nyingine aweze kutoa. Tunajua kwamba Mungu unampenda yule ambaye anatoa kwa moyo wa unyenyekevu. Asiwepo hata mmoja ambaye anatoa kwa moyo wa kunungunika, kwa sababu huyo atakuwa ametenda dhambi. Atakayekuwa anatoa kwa moyo wa kunungunika, Baba, huyo hata hutaweza kuipokea sadaka yake na kuifanyia kazi sawasawa na mahitaji yake. Tuna imani kwamba wote wanaokwenda kutoa, Mungu, wanatoa kwa moyo wote na wametoa kwa kunuia na kusema, Bwana, hii ninapokutolea naomba na mimi usinipite, utakapowagusa wengine nami pia niwe miongoni mwao. Baba, pokea kilicho kidogo. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Shikonde, kama uko tayari unaweza ukamtukuza Mungu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine analala. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Au tuhubiri hata changamoto. Amen. Basi nimshukuru Mungu kwa kupewa nafasi hii. Nitaimba tezi namba 16. Haleluya. Tutaimba tu wote tunaijua kumtegemea Mwokozi.
Karibuni kwa matoleo jamani.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafiti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafahamu unabii kwa sehemu, lakini ijawapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo, kwa jinsi ya fumbo; wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Hilo ndo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Msomaji wetu atakuwa mama yetu Mary Mbele. Karibu.